Hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good, guys. And now, guys, today I'm here with something which is not good to talk about, but because it is there, we are going to talk about it. I know so many people knows this guy by name Karangu wa Muraya. Na najua tunaona ni nini kinaendelea ama tunaona what is happening right now to this man Karangu wa Muraya. This man I can naweza mu group to the group of those men wenye wanatafuta mali na the first wife, na after kutafuta mali na the first wife, after that sasa anaacha kuona the goodness of the first wife, anaanza sasa kutafuta ama anapata yule mtu ambaye anaweza sema now I got the person of my class, nilipata mtu wa type yangu, akaacha yule mwingine pale nyuma akitesekea pale. Tunajua that Karangu wa Muraya amekuwa akitrend sana na huyu msichana ambaye amemshika mwenye tutamuita ni second wife and at the same time ni side chick. Na this lady tunamjua vizuri, ni msichana mwenye alikuwa ameoleka na white wedding. What do I mean when I say white wedding? Ni msichana mwenye alikuwa ameolewa na harusi, harusi ilikuwa kubwa sana, na katika ile ndoa huyu msichana alikaa 6 months na akaweza kutoka. And after that wakakuja wakapatana na Karangu wa Muraya, na Karangu wa Muraya kukasemekana amemuweka na amemwekea nyumba, amemkodishia nyumba smart sana, na ile nyumba imewekwa kila kitu. And if you can remember there is a time hiyo nyumba ilikuwa kwa mtandao, kukarudi kukasemekana that amemnunulia gari na anjanunulia bibi wake wa kwanza ambaye ndiye mama watoto wake. Hakuwa amemnunulia gari, na kukasemekana kuwa the first wife anateseka sana, na hiyo mambo ikaenea sana kwa mtandao. After kujibuild na huyu mwanaume, huyu mwanaume akagrow hapo sasa, na yeye akaona this is not my type, let me go for my type, na that what happened. Na chenye nitasema hapa guys, those men ama wale wanaume wanaonanga ati umepatana na mtu umemweka kama side chick, ama umeacha bibi yako pale ushago, umemwacha pale penye we umemweka anatesekea pale, unapatana na mwingine ukifikiria unapendwa, huyo mtu hakupendi. Sababu tunajua at the end of it all, Karangu wa Muraya hata aweke huyu msichana yani kwa class gani, hata amnunulie nini, ampendi. At the end of the day huyu mtu atakuja kumwacha, na akikuja kuachwa, Karangu atarudi kwa yule first wife, and that why we say it good men you invest so much to the first wife ambaye ni mama ya watoto wako rather than kwenda kuinvest kwa side chick, kwenda kufurahisha side chick na mali yako yote mpaka unasahau watoto wako. Some men you find that mtu anaweza kuwa mtoto wake alikuwa private school, bibi yake alikuwa anakaa vizuri, walikuwa na biashara, lakini immediately amepatana na side chick, unakuta sasa mtoto ametoka private school amerudishwa public school. Kama ni biashara imeanza kwenda chini. Kwa nini inaendanga chini? Ama kwa nini yule mtoto anatokanga from private school to public school? Ni sababu yule side chick hayuko pale mgrow na yeye, hayuko pale ati kukuonyesha do this, do this so that you may grow. Hayuko pale kukuonyesha that hii biashara inaweza zaa biashara ingine. Hapana, ako pale atoe kitu katika ile biashara aende aeke yake, na after amegrow atakuacha. Mm. Ako pale akuja jua unalipangwa pesa ngapi, utakuwa unampea ngapi, na after amepata chenye anataka anakuja anakuacha. And that why you find so many men wenye wameweka maside chick, wenye wamechukua another single mother pale nje ukamuweka, yule single mother ana grow kukuliko, sababu kitu ya kwanza autumia akili. Saizi tunaona Karangu wa Muraya amegonjeka, ako hospitali, tunamuona akienda kuvisitiwa na watu hospitali, tunaona bibi wake wa kwanza akienda pale kumvisit. But the kitu yenye naweza sema napenda huyu bibi wake wa kwanza sana sababu hatujamuona na dramas kwa mtandao, hatujamuona akiinuka kuongea kuhusu Karangu wa Muraya. Na after Karangu aliweza kuatakiwa sana na watu, tumeona amegift huyu the first wife yake kagari kengine hapo, which is so good. Hatusemi ni vibaya, it is so good, lakini people should style up. Tunamwona akikuja kusema watu waache kufichwa, watu watolewe, waache kufichwa. So it like anataka kuentertain that the other men should also have the side chick, na yule side chick atolewe, aache kufichwa, aonyeshanwe. Which is so good according to men, lakini ladies, Muerefuke, erefukeni. Yule mwanamke mwenye ako kwa mboma akianza kulia ama wale watoto waanze kulilia baba yao, utateseka maisha yako yote. Ile kuteseka itakupelekea unakuta hadi mtoto wako anaanza kuteseka. Why can't you, mbona watu wasisome na Elias? Elias si alikuwa ameweka mtu akakatana vidole nini nini, lakini at long last alirudi wapi? Alirudi kwa the first wife. Na labda Elias alikuwa ameinvest sana kwa yule side chick, kwa yule second wife. So second wife yeye ndiye aligrow, yeye ndiye aliinuka. Sababu kama ni vitu alikuwa amenunuliwa, tuseme alikuwa amejengewa nyumba, tuseme alikuwa amewekwa maisha mazuri, yeye alitoka pale na kuwekwa maisha mazuri, lakini nyang'ao ikaachwa pale, ikaenda kupembelezana kwenye alikuwa ameshatupa the first wife. So wanaume mnatesa the first wife, unatesa bibi ya mama watoto wako, ukifikiria that hautawahi muhitaji tena, lakini kitu tu ikikuja kuharibika, that is the time you come to remember the stone that you rejected. The stone that you rejected when you're thinking that haitaweza kushikilia mahali ndio imekuja kukua the cornerstone. So wanaume waache hizo tabia, waache kutesa mabibi zao wa kwanza. Ati juu umeona side chick, huyo side chick atakuja hapo akukule akumalize. And let me tell you guys, in this world hakuna kitu mbaya kama kukuja kujua that your partner is a cheater, your partner is cheating. Hakuna kitu yenye inaumanga mtu kama hiyo. So mwanaume anatoka anaenda huko nje, anafanya mambo yake, anazungusha maringo huko, anazungusha, anarudi kwako. Hmm? Anakuja anakuletea ugonjwa. Then after that ataanza kusema wewe ndiye ulimletea, lakini kumbe yeye ameweka wanaume kama watatu kama wanne huko nje, hata hatakangi kujua wako na shida gani, ni wagonjwa wapi, anaenda tu akiingiza kila mahali. Hakuna kitu mbaya kama hiyo, mwanamke kujua that your man is a cheater or even a man to know that bibi yako anatoka nje ya ndoa. Hizo ni vitu huwa zinauma sana, lakini sijui mbona haiumi yule mwanaume mwenye anatoka anaenda kuchukua mtu mwingine kule, anaanza kuinvest na yeye, whereas ako na yule first wife mwenye wameanza from the scratch na yeye, wenye wamekula shida na yeye, lakini after shida imeisha, umebarikiwa, sasa ndio unakuja unaona this is not my type, this is not the type of a woman I wanted. Unatoka pale unaenda ku waste pesa yako na side chick mwenye hata wai hata kukuzalia. Unaacha watoto wako pale wakiteseka. Unaacha watoto wako pale hata hawawezi pata breakfast yenye iko na maana, lakini kule kwa side chick mnakula chenye mnataka, hata breakfast mnakula heavy breakfast, na labda mtoto wako alikunywa strong tea. Mm. It is so painful. It is so painful, so painful. That why tunaona wanaume ni kugonjeka maugonjwa zenye zieleweki sababu ya kilio ya bibi wa kwanza. Kilio ya first wife inakuanga very dangerous. So guys, think about it. Watu wafikirie sana and it better kukaa hivyo. By the way, once umejua that we umekaa tu hivyo, hautumiwi na mtu mwingine, hautumiwi na mwanaume yoyote kule nje, wewe uko tu uko sawa, unajua this year sijafanya hiki, last year sikufanya, uko tu clean, haujabebanisha madhabahu zingine, sababu wakati mwanaume anakuja analala na wewe, anakujanga anakuachia madhabahu ya kule kwenye ametoka kuokota, anaenda kwingine, anakuja ati wewe ni side chick. Unajua mko side chick mkiwa wangapi? Mko wengi, na ukiona aliamua kukaa na wewe ako na andi mwingine. So let us style up. Tuache kutumika, watu waache kutumika. In fact, nani mlisikia amekufa sababu ya kukaa bila kufanya sex? Nani mlisikia amekufa? Hakuna, hakuna. So it better. Mm? It better ukae hivyo, you wait for the right person kuliko kuchukua mwanaume mwingine na hata kwake hajaweza. Anyway guys, sina ubaya, sina lawyer, but we style up. Nawapenda sana tena zaidi, bye.